Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya 10 ya simulizi yetu inaitwa Kwenye Ardhi Yenye Laana, iliyoandikwa na mtunzi Amani Kigoye. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 9 tulipokuwa tumeishia. Ilikuwa ni pale ambapo Amani pamoja na Ino waliachiwa huru na Mfalme Huki ili kusudi wakamtafute Godi kule katika ngome ya wale wanawake wa Black Women, na mara baada ya kumpata warejee naye huku kwenye ngome hii ya Gondoland. Huku kwa kina Black Women nako pia walikuwa wanawasaka kwa udi na uvumba akina Amani pamoja na Ino ili kusudi wakipata kitabu. Je, akina Amani watarejea na Godi? Na Black Women watakipata vipi kitabu ambacho kimebaki huko Gondoland? Kumbuka kwamba Amani pamoja na Ino mara ya mwisho tayari walikuwa wamerejea kule kwa Black Women. Mimi naitwa Felix Mwenda, tuendelee na sehemu hii ya 10 kuweza kujua kilichoendelea. Wakati wanaendelea tu kuwatafuta huku na huku, ndipo sasa walipofanikiwa kuwaona kwa mbali wakija pale ambapo walikuwepo wao. Walisimama na kisha kuwatazama, na huku walikuwa na hasira nao, na aliyekuwa na hasira nao sana alikuwa ni Jida, kwa sababu alikuwa anaona kwamba na wao walikuwa wamesababisha hilo swala la kuwapoteza wenzao waliokufa kwenye yale maporomoko. Hakikisheni hawachomoki kabisa kwenye mikono yetu tena, alikuwa anazungumza vile Jida kuwapatia amri wenzake. Ni kweli kabisa walionekana akina Amani wakisogea pale ambapo alikuwa amesimama akina Jida, na huku alikuwa anaonekana kuchoka na majeraha yao mikononi kwa sababu ya kukatwa vidole na kina Chongi. Wakati wao wanasogea mikononi mwa kina Jida, huku nyuma nako kwa mbali kwenye vilima alionekana Bandu alikuwa na vijana wake walikuwa wanashuhudia kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwa akina Amani mara baada ya kukutana na akina Jida. Hatimaye sasa mmerejea kwenye kinywa cha mamba tena eh? Jida alizungumza vile, na huku alikuwa anashuka kwenye farasi wake, na huku alikuwa ameshika bunduki yake vizuri. Tulikuwa tunakifuatilia kitabu, Amani alijibu vile, na huku alikuwa anasimama karibia na farasi wa Jida. Jida aligura tu, na huku alikuwa anashuka kwenye farasi wake, na huku alikuwa anamtazama kwa makini kweli kweli bwana Amani. Walisogeleana tu na kila mtu alikuwa anamtazama mwenzake, lakini wakati huo Jida silaha yake ilikuwa iko tayari kwa lolote lile, na kwa mtu yoyote atakayetaka kuleta ujanja ujanja wa kuwakimbia, basi maisha yake yaishie pale pale. Unasema kwamba mlikuwa mnakifuatilia kitabu, si ndio? Jida aliuliza vile swali kwa makini. Ndio, tulikuwa tunafuatilia kitabu. Amani pamoja na Ino wote wawili wakajikuta walikuwa wanaitikia vile, na huku alikuwa anajilazimisha kucheka. Kiko wapi sasa hicho kitabu ambacho mnasema kwamba mlikuwa mnafuatilia huko ambako mmetoka? Aliuliza vile swali Jida, lakini hakuna mtu yoyote aliyejibu. Walitazama na tu kwanza na kumtazama tena Jida, na huku alikuwa anajishauri ni kitu gani wanaweza kumjibu kusudi aridhike na majibu yao. Basi nahitaji kuona kitabu ambacho mlikuwa mnafuatilia kiko wapi? Aliuliza vile swali Jida. Taratibu Amani pamoja na Ino walifungua viganja vya mikono yao na kumwonyesha Jida ili kusudi apate kuona jinsi vile ambavyo walikuwa wamekatwa vidole vyao kisa tu kufuatilia kitabu. Jida aliona na kisha kuwatazama usoni, na huku alikuwa ni kama hajali kabisa hali ile. Kwa sasa ndio mnataka niamini kitu gani? Nasema kwamba nahitaji kitabu, alizungumza vile Jida. Walitukamata na kisha kututesa sana, na huku akitulazimisha kuachia kitabu. Ino alizungumza vile kwa sauti ya uchungu. Ni kwa nini sasa mrejea huku bila kuwa na kitabu? Jida aliwauliza vile. Hatujarudi huku kwa kupenda ama kwa kuachiwa, bali tumetoroka na ndio maana tuko hapa, Amani alijibu vile kwa kujiamini kidogo. Wale washenzi naona wameshakamatwa na wale wanawake kule, sijui kama wataweza kurejea tena wakiwa wazima kwenye himaya yetu. Huku nyuma sasa Bandu alizungumza vile, na huku alikuwa anawapatia ishara wenzake kurejea kule mjangani kwao. Waligeuza na kisha kurejea kwa tahadhari kubwa ili kusudi wasije wakaonekana na kina Jida, na kama ikitokea wakaonekana basi wanaweza wakauawa kwa sababu bado walikuwa na hasira nao kweli kweli. Kama mliweza kutorosha roho zenu, ni kwa nini mlishindwa kutoroka na kitabu?
Haikuwa ni kazi rahisi kabisa kama vile ambavyo wanafikiria wewe. Amani alizungumza vile. Nafikiri mtajua ni kazi rahisi pindi tutakapochukua roho zenu nyinyi. Lakini huo si muda wake, tumerudi hapa kwa habari njema. Habari gani njema? Jida aliuliza pale kwa shauku, na huku alikuwa anamsogelea usoni Amani. Tunatakiwa kuonana na Imelda ndio tuzungumze tulichokiona. Amani alizungumza pale kwa kujiamini, na huku alikuwa anafunga jeraha lake mkononi kwa kitambaa. Jida aliwatazama kwa muda na kisha alitoa ishara ya kuwachukua na kuondoka nao kurejea kambini kwa ajili ya kuonana na Imelda ili kusudi wapate kuzungumza hilo swala lao kama ambavyo walikuwa wamezungumza. Jida aliwatazama kwa muda na kisha alitoa ishara ya kuwachukua na kuondoka nao kurejea kule kambini kwa ajili ya kuonana na mkuu wao Imelda ili kusudi wapate kuzungumza hilo swala ambalo walisema kwamba wanalo. Na kama ikiwa na ujinga tu basi sisi nitakupatia nafasi ya kutubu hata mara moja. Kichwa chako kitakuwa ni halali yangu mimi. Alikuwa anazungumza pale Jida, na huku alikuwa anageuza farasi wake na kurejea kambini. Safari ilianza ya kuelekea kwenye himaya ya Brakiumani, na huku akina Amani walikuwa na uhakika na kile ambacho alikuwa anaenda kumweleza Imelda. Uhakika sasa itakuwaje? Mtu mzima Ino alikuwa anauliza pale, na huku alikuwa pembeni ya Amani, na huku alikuwa anatembea kuelekea kambini. Mara baada ya muda walianza kuonekana walikuwa wanaingia, na Imelda alifanikiwa kuwaona wakiwa wanaingia. Alikuwa amekaa kwa juu mahali ambako alikuwa anapenda kukaa kila siku akiwa kwenye himaya yake. Mara tu baada ya kuwaona akajikuta alikuwa anazidi kuchafukwa na roho na kusimama, na huku alikuwa amechukia kupita kiasi. Alikuwa anajiuliza maswali kichwani mwake na kwa nini Jida alikuwa ameamua kuja nao hao watu bila hata kuwa na majeraha ama kuvuja hata damu. Huyo naona siku hizi naye ameshaanza kuwa na roho ya huruma. Imelda alijisemea vile tu, na huku alikuwa anasimama na kuanza kushuka chini akiwa na kisu chake cha hatari. Alikwenda mpaka chini na kisha kutoka nje na kwenda kukutana nao katikati ya uwanja, huku Jida alikuwa anashuka kwenye farasi wake na kuweka silaha yake vyema kiunoni na kwenda kusimama mbele ya Imelda. Mbona unawaleta kama wana harusi vipi? Imelda aliuliza vile swali, na huku alikuwa amemkunjia sura Jida. Jida alimsogelea Imelda karibu na sikio lake na kisha akamnong'oneza kitu na kumfanya Imelda kidogo atulie na kumtazama Jida, na kisha walipeana ishara ya kutulia. Pale pale sasa Imelda alitoa ishara ya kuwaingiza ndani ya kina Ino. Hakuna ambaye alikuwa anataka kupoteza muda. Waliwakusanya hao watu wote na kisha kuingia nao ndani, huku Amani pamoja na Ino walikuwa kwenye matumaini makubwa ya kusikilizwa. Walipoingia ndani walikwenda kukaa kwenye ule ukumbi wa mazungumzo, na muda wote Imelda alikuwa anawatazama hawa watu kwa macho makali, maana alikuwa anajua vizuri kwa jinsi vile ambavyo walikuwa ni wajanja na walaghai. Wakiwa wamekaa tu kwenye meza kubwa na viti vya kutosha, huko nyuma yao walionekana walinzi walikuwa wamesimama na silaha zao kuzunguka ile meza. Hali hiyo iliwafanya akina Ino kujua kwamba humo ndani hakuna usalama kabisa kama watakwenda kinyume na hawa watu. Kama sio kufa basi wanaweza kutoka vilema kabisa. Wakati wote wamekaa wanajiandaa tu na kikao hicho cha dharura. Alionekana Godi alikuwa analetwa na wale walinzi wawili wa kike walikuwa wamemshikilia, na huko na yeye alikuwa ameshikilia chupa yake ya pombe. Amani alipogeuka alikutana naye uso kwa uso na kumfanya atulie na kumtazama kwa muda. Ndipo sasa na Ino naye alipogeuka na kutazamana naye. Godi aliwatazama wale jamaa wawili na kujikuta kama alikuwa anapanisha hasira, lakini kambidi ajitulize tu kwa sababu alijua hao watu ni hatari sana, wanaweza wakamfanya mbaya. Unaweza kuja kukaa tu hapa, Imelda alizungumza pale, na huku alikuwa anampatia ishara ya kwenda kukaa kwenye kiti ambacho kilikuwa kinatazamana na kina Ino. Taratibu Godi alikwenda kukaa na huku alikuwa anawatazama kina Ino, na kichwani mwake alikuwa na kumbukumbu nzuri ya kwamba hao watu ndio waliompatia kitabu ambacho kilimfanya kuja kwenye huu ulimwengu. Alikaa chini na kutulia tu, na huku alikuwa anaendelea kukata mafunda kadhaa ya pombe kwa ajili ya kuchangamsha akili yake. Ilionekana kwamba alikuwa amekosa pombe kwa muda mrefu sana. Wakati Godi anaendelea tu kupata funda kadhaa, huku nako Ino pamoja na Amani walionekana walikuwa na tamani na kumeza mate kuashiria kwamba hata wao walikuwa wametamani sana ile pombe, na walikuwa natamani hata kumrukia kwenda kumpora na kuchamba koo zao pia. Tunaweza kuanza sasa, alizungumza pale Imelda, na huku alikuwa anaipiga meza kwa kishindo na kiganja chake. Watu wote walishtuka na kumtazama Imelda Kwa sababu Ino pamoja na Amani akili zao zilikuwa kwenye ile chupa ya pombe ambayo ilikuwa iko mezani pembeni kidogo Magodi, ambayo huyo alikuwa ametulia tu anasubiria kujua utaratibu hapa ulikuwa unakwenda vipi. Ino alijikuolesha kidogo na kutengeneza koo lake. Nyie walaghai mnataka kunieleza kitu gani? Imelda aliuliza vile swali. Amani alitazamana na Ino na kisha walichaguana ni nani anatakiwa kueleza kile ambacho alikuwa amekipanga kueleza. Wewe ndiye ambaye unatakiwa kueleza. Ino alimsakizia vile mwenzake Amani, na huku alikuwa amemshika mkono na kumtaka anyanyuke na aeleze. Mnatupotezea muda tu hapa, kama hamna cha kunieleza mseme tu kusudi tujue tunaofanya kitu gani. Alizungumza vile Imelda, na huku alikuwa amekunja uso wake kwa hasira. Ino pamoja na Amani walishtuka na kisha kujikuta walikuwa wanasukumana na kunyanyuka, na mwisho wa siku Amani alinyanyuka na huku alikuwa anamtazama Imelda ambaye huyo alikuwa anawatazama wao jinsi vile ambavyo walikuwa wanahangaika kunyanyuka. Kitabu kiko wapi? Aliuliza vile swali Imelda. Godi aligeuza shingo yake na kumtazama Amani mara baada ya kusikia swali hilo kutoka kwa Imelda, kwa sababu alikuwa anajua fika kabisa kwamba hao watu wawili ndio walimpora hicho kitabu na walikuwa wanakitaka hicho kitabu tangu akiwa duniani, na alifanikiwa kukichukua kutokea kwao mara baada ya kuwala kwenye kamari. Kitabu amekichukua wale watu wa Gondwaland, alijibu vile Amani kwa kujiamini kweli kweli, na huku alikuwa anasikilizia kile ambacho atakachozungumza Imelda. Ni kwa nini wachukue? Na ilikuwa vipi kikawafikia na wakati alikuwa nacho huyo mtu hapa? Imelda aliuliza vile maswali ya mfululizo kiasi cha kumfanya Amani abaki alikuwa ameduaa tu kwanza kwa muda. Ino alitulia na huku alikuwa na hema kwa kasi, kwa sababu alikuwa anaona kabisa kwamba mwenzake alikuwa anazidiwa na maswali yale ambayo Imelda alikuwa anauliza kwa jinsi vile ambavyo alikuwa anambana. Mimi nafikiri kwamba ni kihistoria kirefu kidogo. Amani alianza kutaka kujitetea, lakini ghafla alikatishwa na Imelda pale pale. Nataka kujua kitabu mnacho ama la? Aliuliza vile swali Imelda kwa hasira, na huku alikuwa anapiga meza na kusimama, na wakati huo uso alikuwa ameukunja, utasema kwamba alikuwa amelamba ndimu. Kila mtu alishtuka kweli kweli. Sio Amani, Ino wala Godi, wote walijikuta walikuwa wanashtuka na kubaki walikuwa na hofu, na walikuwa wanajua kabisa kwamba huyo mwanamama muda si mrefu anaweza akawabadilikia na kuwakatakata miili yao ama akawatandika risasi za vichwa na habari zao zote zikawa zimeishia hapo. Zungumza basi, nenda moja kwa moja kwenye pointi. Ino alikuwa anazungumza bali kumnong'oneza mwenzake Amani, na huku alikuwa na wasiwasi na kumchungulia Imelda kwa jicho la udadisi. Si ungesimama wewe ndio uzungumze au? Amani alidakia vile huku akiwa anamsukuma Ino arudi kukaa kwenye kiti chake. Kaka we, mimi ndio nakuaminia kwa sababu na moyo wa chuma, lakini wako na moyo wa plastiki, si ndio? Hapana, mimi sina maana hiyo kaka. Basi tulia. Ukilegeza kamba watatua kabisa wa watu kaka. Hawawezi kabisa kutua sisi kwa sababu maisha yao yanatutegemea sisi. Hata wao wanakitaka sana hicho kitabu na wanataka kurudi duniani. Alikuwa anazungumza vile Amani kwa kujiamini kidogo na kujitengeneza nguo yake. Amani akiwa anataka kusimama vizuri kusudi apate kuanza kuzungumza, mara akajikuta alikuwa anaguswa na mdomo wa bunduki na kumtaka atulie asije akafanya chochote kwa muda ule. Sasa jamani, si nataka nizungumze ama? Amani aliuliza vile, na huku alikuwa na mwenye mshangao, lakini moyo wake ulikuwa na dunda dunda tu. Unatupotezea muda, zungumza haraka, alizungumza vile Jida, na huku alikuwa anamtandika ngumi ya mbavu bwana Amani. Amani alijipinda kusikilizia tu maumivu na kusimama vyema, na huku alikuwa amekunja uso wake kwa maumivu makali na kumwomba Jida kuondoa ile bastora yake kichwani mwake. Sawa jamani, basi mimi nazungumza kila kitu, lakini sasa naomba utoe hii silaha yako kwa sababu mimi si adui yenu. Kuna maadui zenu wengi tu wamo humo ndani na hamjui. Amani alipozungumza vile sasa alimfanya Jida kwanza kushusha silaha yake na kubaki alikuwa anamshangaa. Imelda aliyatoa macho yake na kumsogelea Amani usoni, na wakati huo kisu chake kilikuwa kimeshikwa kwa ujasiri mkubwa, na kama Imelda ikitokea alikuwa amekishika kisu kwa namna kama hiyo, basi jua kabisa kwamba kuna damu itamwagika pale. Taratibu Imelda alimsogelea Amani na kisha kumshika shingo yake, na huko kisu chake alikuwa amekiweka sehemu zake za siri, Na wakati huo alikuwa amemtolea macho, utasema kwamba ni mtu ambaye alikuwa anataka kukata roho. Nahitaji kujua hao maadui zetu waliokuwemo humu ndani ni akina nani? Aliuliza vile swali Imelda kwa sauti ya kukoroma kiasi cha kila mtu kujua kwamba alikuwa amechafukwa kweli kweli. Amani alishindwa kabisa kujibu swali hilo kwa sababu alikuwa amekabwa kisawasawa shingoni, na hata huko chini alikuwa ameanza kuhisi ncha ya kisu ilikuwa inamgusagusa kwenye nyaya zake mbili na kumchanganya kabisa akili yake. Amani alishindwa kabisa kujua ajibu kitu gani, kwa sababu huko shingoni hewa haipiti, huko chini alikuwa anaona kabisa kama muda wote anaweza akakatwa makagari yake. Alichokifanya Bwana Amani ili kusudi apate kuokoka ilikuwa ni kuzungumza kwa ishara ya macho, na alichokifanya ilikuwa ni kuyazungusha macho yake kutazama pembeni kule ambako alikuwa amesimama wasichana wawili ambao wao walikuwa ndio ni walinzi wa humo ndani. Imelda hakumuelewa kabisa Amani kile ambacho alikuwa anamaanisha. Alibaki alikuwa anamshangaa tu, na mara baada ya muda akamsukuma na kumfanya anguke chini, na huku alikuwa na hema na kukohoa kwa sababu alikuwa amekosa hewa safi kwa muda kidogo. Nilisema mwanzo kabisa kwamba ni kwa nini hawapuuzi msingi wa ua kabisa huko huko, mnilete vichwa vya utu hapa. Imelda alikuwa anamuuliza vile Jida, na huku alikuwa anaweka kisu chake kwenye kiuno chake. Naomba nisamehe sana madam kwa hilo. Jida alizungumza vile kuomba msamaha, na huku alikuwa anafuata sasa Amani kwa hasira. Mara baada kuona hivyo sasa Amani alishtuka na alijua huyo mwanadada huwa hanaga masiara kabisa kwenye swala la kuua, na alikuwa anajua kabisa kinachofuata hapo ilikuwa ni kisago mpaka kufa ama kuachwa kwenye majeraha ya hatari. Ninachozungumza hapa jamani ni cha ukweli kabisa, naomba mkague kama wana zile alama zenu kwenye mikono yao. Amani alizungumza vile kwa sauti, na huku alikuwa anajiburuza sakafuni kurejea nyuma asije akashikwa na Jida. Kwanza kabisa Jida alisimama na kubaki alikuwa anawatazama tu wale wasichana wawili ambao hawa walikuwa wameonyeshwa na Amani, na kwa bahati mbaya ni kwamba walinzi wote waliokuwa wamesimama hapo walikuwa wanaficha sura zao kwa vitambaa vyeusi na kuacha macho tu ili kusudi wapate kuona kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Jida alisogea mpaka kwa yule msichana mmoja na kisha kusimama mbele yake. Walikuwa wanatazama na usoni, na huku kila mtu alikuwa amemkazia macho mwenzie. Haraka haraka akamshika mkono na kisha kumfunua. Ile tu anamfunua alibaki alikuwa anashangaa tu mara baada kumkuta akiwa hana mchoro ama ile alama yao ambayo wanaweka kwa kila mmoja wao. Jida alishangaa kweli kweli, na alipokuwa anataka kumshika vizuri huyo msichana akawa amewahi bunduki yake na kujitandika risasi ya kichwa mwenyewe. Wakati mwenzake amejiua, huyo mmoja aliyesalia akajikuta alikuwa anataka kukimbia kwenda nje, lakini Amani akamwahi na kwenda kudunda ukutani na kisha akajigeuza angani na kutoa na mateke matatu ya haraka haraka yaliyokwenda kutua kifuani kwa huyo mwanadada na kwenda kuanguka chini pale pale. Haraka haraka Bwana Ino naye akawahi na kisha kwenda kumfunua mkono, naye akakutwa alikuwa hana alama yote. Hapo ndipo sasa Imelda alipoanza kupatwa na mashaka na kujikuta alikuwa na staajabu sana kuna kwamba hao watu walikuwa wameweza kuingia kwenye ngome yake bila wao kujua. Bila kuchelewa sasa Imelda alikwenda kumkamata yule mwanadada na kumchinja bila huruma na akamtupia chini kama alikuwa amechinja kuku vile. Chumba kizima kilikuwa kimekaa kimya tu na kila mtu alikuwa anatazama na tu na mwenzake, na huku wasiwasi walikuwa wametanda kwa wale walinzi ambao walikuwa wamesimama kuzunguka meza. Funga mlango, Imelda alimwamrisha vile Jida. Jida na yeye haraka haraka na kweli alikwenda kufunga mlango na kuzidisha mashaka ndani ya kile chumba na kuwafanya watu waanze kujitazama mikono yao kuona wanayo hiyo alama kama watu wa himaya hiyo. Kumbe wengi wa wale walinzi waliokuwemo humo walikuwa ni wale ambao walikuwa wamejipachika kutoka Gondolendi, na siku hiyo walikuwa wamepanga kuja kummaliza kabisa Imelda, lakini ndio kwa bahati mbaya wakina Amani walikuwa wamerejea na kutoa siri hiyo. Wachache ndio ambao walikuwa na alama na ndio walioanza sasa kupambana na hao ambao walikuwa hawana alama, na walikuwa wameingia na visu vyao vilivyokuwa na sumu kali, na ilikuwa akipata bahati ya kukuchanja hata kidogo na hicho kisu, basi jua kabisa kwamba huponi, lazima ufe, kwa sababu sumu inakwenda kuchanganyikana na damu yako na kusambaa mwili mzima na kupelekea kufa. Mtiti ulikuwa ni mkubwa kweli kweli na vurugu ilikuwa imezuka ya maana. Hata hao wakina dada kutokea Gondolendi nao hawakuwa ni wa kawaida kabisa, walikuwa wako vizuri sana na walikuwa wanatoa upinzani wa maana kiasi cha kuwaua hata baadhi ya walinzi wa Imelda. Mlango wa kutokea ulikuwa umefungwa kabisa na kuna mtu ambaye alikuwa anaruhusiwa kutoka humo mpaka ufanikiwe kushinda.
Yaani ukiweza kuwaua maadui zako ndipo unafanikiwa kufungua mlango na kisha kutoka ukiwa salama. Na ndicho walichokuwa wanapambania humo ndani wale wasichana kutokea Gondoland. Walianza kutembezwa mkono wa hatari kweli kweli, na hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anaonekana kuwa mnyonge, kwa sababu kila mtu alikuwa anajiweza kuonyesha uwezo wake. Ndugu yangu mimi Bwana Godi alikuwa ndio kidogo masuala ya kuzinyuka alikuwa ajui sana, lakini uwezo wa kawaida alikuwa nao na alikuwa anawaangusha wa kwake pia. Kilitupwa kisu kwenda kwa mwanamama Imelda. Kwa matusi na dharau alifanikiwa kukikwepa kwa kuinama kinyume nyume na kutengeneza engo ya nyuzi 90 mpaka yule ambaye alikuwa anamshambulia na kisu chake alibaki alikuwa anashangaa na kujiuliza huyu alikuwa ni mtu wa majini. Wakati anajiuliza tu maswali kama hayo, akajikuta alikuwa anakula teke la kidevu na kumnyanyua hewani kama ndege aliyekuwa anajifunza kupaa. Na wakati huo Imelda na yeye alikuwa anazunguka huku kisu chake kilikuwa mkononi na kwenda kumchana adui yake shingoni. Mwanamama alikuwa sio wa kawaida kabisa na alikuwa sio wa kipole kabisa, kwa sababu alikuwa na maajabu yake kwenye kupambana. Unaweza sema kwamba ni yule mwanamama wa Black Tigers, ama ukipenda unaweza kumuita Mrs. Kigoi wa kwenye Mr. and Mrs. Kigoi. Wakati anarudi sasa kusimama sawa, huku nako yule ambaye alikuwa ametandikwa teke la kidevuni, ndipo sasa alipokuja kusalimiwa na kisu cha tumbo cha mwanamama Imelda na kumpeleka chini pale pale, na huku Imelda mwenyewe alikuwa ameshasahau kama alikuwa ameua mtu na akajizungusha hewani kama feni. Alikwenda kutua kwa mateke ya hatari shingoni mwa midada ambaye huyu alikuwa anataka kumvamia Godi. Nenda kajifiche kwenye kile chumba haraka, alizungumza vile Imelda kumwelekezea bwana Godi, lakini Godi alikataa. Hapana, hata mimi niko na haki ya kutetea kitabu ambacho kitaturudisha sote duniani. Godi alizungumza vile tu, na huku alikuwa anakunja ngumi yake na kuendelea tu na mapambano. Imelda alibaki alikuwa anamshangaa tu bwana Godi, na kama alikuwa hajaelewa hayo maneno yake vile. Lakini akiwa anashangaa tu mara kaona kisu kilikuwa kinakuja usawa wa uso wake. Ndipo sasa alipokwepa kwa kusogea pembeni kidogo na kisu kilipita kwa kasi pale pale. Alipomtazama ambaye alikuwa amemshambulia na kisu hicho, akamtandika kwanza kiwiko cha mbavu na kumlegeza kama mlevi aliyekuwa amekunywa pombe, na ile aseme kwamba iname kidogo kusikilizia maumivu, alikutana na kisu cha koromeo na kuanguka chini pale pale. Chumba kilikuwa kimechangamka kweli kweli, na kila kona kulikuwa na harufu ya damu tu. Na huko nje pia walinzi wengine walikuwa wametulia wakiwa wanasubiria kuona atakayetoka alikuwa ni nani kusudi waendeleze na mapambano. Lakini kwa bahati mbaya wale watu bwana walikuwa wameshajichanganya kila kona, na hata huko nje zilianza kuonekana vurumai, kwa maana kwamba baadhi ya walinzi wa kweli wa Black Women walikuwa wamewastukia hao mamluki ambao walikuwa wamejipachika kwenye ngome yao. Sasa kukawa hakuna kwenye usalama kabisa, sio ndani ya ule ukumbi ama kule kwenye kile chumba, wala huku nje. Kila sehemu kulikuwa na kutembezeana kipigo tu na kuuana kama kuku. Tukirejea sasa huko ndani, alionekana Jida alikuwa na wacharanga na visu maadui zao tena bila huruma, na huku damu zilikuwa zinamrukia usoni mwake na zile ambazo zilikuwa zinajipendekeza mdomoni mwake alikuwa anazilamba bila kuwa na wasiwasi kabisa. Watu walikuwa wamechoka kabisa na maisha, wanajifanya eti wewe umechoshwa na maisha kisa tozo, sijui maji mara umeme unakata kata ama hakuna. Hivyo mbona ni vya mtoto kabisa? Yani huku watu wamechoshwa na maisha kwanza, kuzingatia wako kwenye sayari ambayo hawaijui kabisa ni sayari gani, na wanahaha kila siku kuweza kurejea duniani bila kuwa na mafanikio. Hapo hapo tena kila siku wenyewe walikuwa wanauana ili kusudi waendelee kuishi, na kama hutaki kuua basi utauawa wewe kusudi wengine waendelee kuishi. Alikita kisu chake kifuani mwa mwenzake na kuchomoa. Ile tu anachomoa akamwona mwingine alikuwa anakuja na teke. Alichokifanya yeye ilikuwa ni kuchoma ule mguu na kisu na kuchomoa, na kisha hata kabla mwenzake hajatulia chini akawa ameshamchoma kisu kingine cha pajani na kuchomoa tena, na kisha akamkita kifuani. Hakuwa na huruma kabisa bidada huyu Jida, na ndio maana walikuwa nakwambia kwamba bora ukutane na hata Imelda mwenyewe na sio ukutane na huyu Jida, kwa sababu yeye huwa akiamua kuua basi huwa atazame kabisa ni kifo gani ambacho wanapaswa kufa. Alichomoa kisu kifuani na kisha akaona kama hajafa vizuri, akamkita nacho kinywani na kisha kuchomoa, na huku alikuwa anawahi kuruka na kwenda ukutani. Ili anajigeuza tu kisu chake kilikuwa kimeshatua kwenye shingo ya adui, akakichomoa tena, na huku damu zilikuwa zinaruka na kwenda kutua chini, na huku alikuwa na hema, utasema kwamba alikuwa ametoka kufanya kazi nzito sana. Wazee wa kazi Amani pamoja na Ino nao pia hawakuwa nyuma.
Kwa sababu hapo kila mtu alikuwa anatetea uhai wake ili mradi waende kukipata kile kitabu kwa ajili ya kurejea, ili mradi waende kukipata kile kitabu kwa ajili ya kurejea nyumbani kwao. Ndani ya dakika kama 30 za mapigano, chumba kizima kilikuwa kimya tu, na damu zilikuwa zimetapakaa kila kona, na maiti za kutosha zilikuwa ziko sakafuni, na watu waliosalia walikuwa na hema na miili yao ilikuwa imetapakaa damu kila kona. Walitazama na kwa haraka haraka, na Imelda akaenda kumdaka Amani na kumkunja kwa hasira, na huku alikuwa anataka kujua alikuwa amejuaje kwamba hao watu kama walikuwa wameingia kwenye hiyo ngome. Taratibu sasa mama, nitakueleza, alizungumza vile Amani, na huku alikuwa anamtoa mikono yake kifuani Imelda. Amani alianza kutamba tu moyoni kwa sababu alikuwa anajua sasa alikuwa amemshika pabaya Imelda, na walikuwa wao ndio watu muhimu zaidi wa kumfanya Imelda pamoja na watu wake kurudi kwenye dunia yao ya kawaida, na ndio maana alikuwa anajidai na kutamba. Kitabu kipo Gondoland, na ili kusudi tuweze kukipata hicho kitabu inabidi tumchukue huyu mtu na kwenda kuwakabidhi wale watu, alizungumza vile Amani, na huku alikuwa anamuonyeshea kidole Godi. Kwanza kabisa Godi mwenyewe alikuwa ameshtuka na kumtazama Amani kwa mshangao, na alikuwa anajiuliza jamaa alikuwa na nia gani na yeye. Hilo haliwezekani kabisa. Imelda alipinga hilo jambo. Kama hilo haliwezekani, basi kuhusu sisi kurejea duniani pia tusahau kabisa. Hakuna njia nyingine ya kufanya mpaka huyu mtu apelekwe huko Gondoland. Jida aliuliza vile swali. Sidhani kama kunaweza kuwa na njia nyingine tofauti na hiyo, Ino alidakia vile. Sina imani kabisa na nyie watu, kwa sababu mpo kwa ajili ya maslahi yenu binafsi tu, Imelda alizungumza vile. Hapa tuzungumzie maslahi yetu binafsi. Hapa tunazungumzia swala la sisi kurejea duniani, na linatuhusu wote hapa, yani sisi sote bila kujali tofauti zetu, Ino alizungumza vile na yeye. Na vipi kuhusu huyu hapa sasa? Jida aliuliza vile swali, na huku alikuwa anamtazama Godi. Hata yeye pia inamhusu ili swala, Ino alijibu vile. Na kama ataonyesha ushirikiano dhidi yetu, basi wote tutanufaika na kurejea nyumbani, Amani aliongeza vile, na huku alikuwa anasimama kwa mbwembwe. Watu walikuwa kimya tu na kutulia, na huku Imelda alikuwa anatazamana na watu wake, ndipo sasa alipowatazama kina Amani. Lakini mimi nilikuwa na wazo hapa jamani, alizungumza pale Godi na kuwafanya watu wote wamgeukia yeye. Kila mtu alikuwa anaonekana kuwa na shauku ya kutaka kujua wazo lake bwana Godi ni lipi, kwa sababu walionekana kama akili zao zilikuwa zimefika mwisho kabisa kufikiria. Haina shida kabisa, mimi niko tayari kabisa kwenda huko, mnipelekeni kwao tu, alizungumza pale Godi, na kisha alitulia kama kupata nafasi ya kumeza angalau mate. Unasemaje wewe? Jida pamoja na Imelda waliuliza vile kwa mshangao na kubaki walikuwa wanamtumbulia macho kwa maki kweli kweli. Ndio, nasema kwamba wanipeleke tu huko. Halafu iwaje? Aliuliza pale swali Imelda. Sasa hapo ndio wote tunatakiwa kukaa chini na kupanga nini cha kufanya wakati mnanipeleka huko mimi. Kwangu mimi naona kwamba kuna njia mbili. Alikuwa anazungumza pale Godi na kisha alitulia na kukaa vizuri, na huku watu wote na wao walikuwa wanaonekana kutulia, na huku alikuwa anatafuta viti vilipo kusudi wapate kuketi kabisa. Ilikuwa ni mwendo wa kuruka miili ama maiti za watu na kuvuta viti ambavyo hivi vilikuwa vimesambaratika huku na huku, na vingine vilikuwa vimetapakaa damu baada ya kumalizika yale mapambano. Hakuna ambaye alikuwa amejali zaidi ya kuvuta na kukaa chini wapate kumsikiliza Bwana Godi. Kuna chaguo la kwanza hapa, kunipeleka kama mateka wao na baadhi ya watu ambao tutafanikiwa kuwabaini kwamba wamejiingiza kwenye hii himaya hapa, na mkifika pale mtadai kitabu ili kusudi mniachie mimi ama kuachia watu wao. Sasa kama tukiwapatia watu wao na wewe ukienda kwao, unafikiri kwamba sisi kitabu tukikipata tutaweza vipi kurejea duniani? Imelda aliuliza vile swali. Hilo halina shida kabisa. Hapo ndipo sasa kukaa nao chini na kuwaeleza ukweli. Kama wanahitaji ardhi yao ibaki mikononi mwao, basi waniachie mimi ili kusudi niweze kufanya mpango wa kurejea duniani. Unafikiri wao wanatamani sisi tuendelee kuwepo hapa? Wao wanatamani sana sisi tuondoke hapa, na ili kusudi tuondoke lazima watupatie kitabu. Godi alizungumza vile kuwauliza swali akina Imelda ambao hawa walikuwa wako kimya wakitafakari tu hilo swala la Bwana Godi. Hakuna ambaye aliyejibu swali hilo, Na ndio kwanza walikuwa na mshangaa tu Bwana Godi kama vile ndio walikuwa namuona huo muda, na wakati muda wote walikuwa wamekaa naye mahali hapo. Binafsi yangu mimi naona kwamba hiyo ndio njia pekee ya kuwakamatia na kuwafanya watupatie kitabu na kuniachia huru hata mimi, ili kusudi wao wabaki na ardhi yao, na kama mnavyojua kilio chao kikubwa wao ni maji. Godi alikuwa anaendelea kuzungumza vile na kuwafungua sasa watu akili zao. Hili analosema Godi naona kabisa kwamba lina maana kubwa. Alizungumza vile Ino. Wewe hebu tuliacha kudandia mada za wenzako. Kama ulikuwa unajua nini cha maana, kwa nini usingesema wewe? Alisikika bidada mwingine alikuwa anamtuliza vile Ino na kumtaka arudi kukaa kwenye kiti chake. Aya sawa, mimi sina neno. Godi, unaweza kuendelea tu kutueleza. Ino alikubali na huku alikuwa anakaa chini. Njia ya pili sasa ni ipi pia? Jida aliuliza vile swali. Njia ya pili ni kutuacha mimi pamoja na wenzangu kwenda kujifanya wamenitorosha kutoka mikononi mwenu na kisha kwenda kunikabidhisha kwao. Alafu baada ya hapo jamaa yetu mtakuwa mpo nyinyi na majeshi yenu yote kamili kwa ajili ya kwenda kuvamia. Kwa sababu sisi tutakwenda kwa lengo la kuwadanganya kwamba kama tukipatiwa hicho kitabu, basi tukifanya kila kitu watu wote watarejea duniani na wao watakaa kwa amani na ardhi yao. Lakini hatuwezi kufanya mpaka wote tuwe karibu. Na kipindi wao wanaamini hivyo, basi na nyie huku nyuma mnaingia na kwenda kuvamia himaya yao, kwa sababu wanakuwa hawajajiandaa kwa muda huo. Lakini ikumbuke kwamba watu wao ambao tutakuwa tunawarudisha, na kati ya hao watu lazima tuwaingize watu wetu watakao kwenda kujiingiza kwenye himaya yao na kuendelea pia kuisoma kwa kina hiyo himaya na kufanya mauaji ya chini chini. Alizungumza vile Godi kwa umakini kweli kweli kiasi cha kumfanya hata Imelda baki alikuwa na tabasamu. Safi sana, alizungumza vile Imelda, na huku alikuwa anapiga makofi na kusimama. Na kama hiyo haitoshi, mimi naona kwamba hawa watu wao walioko huku wazuiliwe tu huku huku, alafu watu wetu wa hapa ndio wajifanya wao kwa kuvaa mavazi yao na kujiingiza kwenye kambi yao. Nafikiri itakuwa ni kazi rahisi sana. Godi aliendelea kuzungumza vile. Na mimi nilikuwa nataka niseme hivyo hivyo pia. Ino akadakia vile tena. Hebu tulia wewe. Jida akamtuliza tena Ino. Ino alitulia tu na kujikuta alikuwa anaumia roho yake. Ilikuwa na barabara kuona kwamba Godi alikuwa anapata credit mbele yao. Wakati wao wanaendelea tu kujadiliana hayo mambo, huku nako alionekana Amani alikuwa anaendelea kujipoza koo kwa kuchukua ile pombe ya Godi na kunywa taratibu, na huku alikuwa amekaa akiwasikiliza tu wenzake vile ambavyo alikuwa anapanga. Na wacha pombe hapo, alikuwa anasemaje? Imelda aliuliza vile swali, na huku alikuwa anamtazama Bwana Amani. Mimi siko mbali sana na Godi, lakini ni vipi kama na wao wana alama zao wakisema waanze kutokagua itakuwaje na kugundua kwamba sisi sio watu wao? Amani aliuliza vile na kuwafanya watu wote watulie na kutafakari. Lilikuwa ni swali la msingi sana kiasi cha wote kumgeukia Godi na kumtaka atolee ufafanuzi. Basi kama ni hivyo, ni lazima kuwachanganya watu wao walioko huku pamoja na watu wetu, ili kusudi watakapokuwa wanakagua tujue sisi, ili kusudi watakapokuwa wanakagua tujue jinsi ya kuwapanga na wasifikie watu wetu. Godi alikuwa anazungumza vile kwa ujasiri na kujiamini kweli kweli. Na inatakiwa hata wao wasijue kabisa kama kuna watu wetu wamechanganywa na hao watu wao na kujifanya ni watu wao. Ino alidakia tena na kuwafanya wengine kumtazama kwa sababu alikuwa amezungumza kitu cha maana wakati huo. Wakina nani sasa hao? Jida alimuuliza vile swali Ino. Hawa ambao tutakuwa tunawarudisha kwao hawatakiwi kabisa kujua kama kuna watu wetu wamejichanganya na wao, kwa sababu wanaweza kutoa siri mara baada ya kufika tu kule. Ino alikazia vile wazo lake. Yaani kweli kabisa. Imelda alikubali mawazo ya Ino kiasi cha kumfanya Ino abaki alikuwa na tabasamu. Na vipi kuhusu kukaguliwa? Jida aliuliza vile swali. Hilo swala jinsi wanavyokagua wale watu, kama watu wakiwa wachache basi ukagua kila mtu. Godi alijibu vile. Na kama watu wakiwa wengi je? Jida aliuliza vile tena swali. Kama watu wakiwa wengi wanakagua kwa kukisia. Ino akadakia vile. Unamaanisha nini kusema kwamba wanakagua kwa kukisia? Yaani wanaweza kukagua tu mbele, katikati na nyuma basi, ama pembeni basi.
jinsi wao watakavyokuwa wanaona ama kutilia mashaka mahali. Ino alijibu vile kwa ufafanuzi zaidi. Kama ni hivyo basi naamini kabisa kwamba hilo limeisha, alizungumza pale Emerda, na huku alikuwa anatoa ishara ya kufunguliwa mlango. Lango lilifunguliwa na ile tu linafunguliwa, watu wote waliokuwa ndani wakajikuta walikuwa wanabaki na mshangao kuona huko nje baadhi ya maiti zilikuwa zimezagaa kila kona. Walionekana baadhi ya walinzi wa hiyo himaya walikuwa wamewateka wale wasichana ambao walikuwa wamepandikizwa na akina Chongi, na wengine walikuwa wamewaua kikatili kabisa, na maiti zao zilikuwa zinaonekana kila kona katika himaya hiyo. What? Imelda alikuwa anajiuliza vile, na huku alikuwa anashangaa na kutoka nje kwenye ukumbi kwa mwendo wa kunyata, na alikuwa anaruka baadhi ya maiti. Walitoka wote nje na kukutana na maiti nyingi kwelikweli mpaka za watu wao, na wengine walikuwa wamekusanywa sehemu moja kama mateka. Waangalieni vizuri kwa sababu tuna kazi nao hawa, Jida alizungumza vile, na huku alikuwa anatoa maelekezo, na huku alikuwa anaendelea kukagua baadhi ya maiti nyingine. Watu walianza kuwakusanya eneo moja mateka wote na kwenda kuwafungia kwa ajili ya kuandaa mpango wao ambao huu walikuwa wamejadiliana. Sasa swali likaja, je, watafanikiwa kupata hicho kitabu ili kusudi warejee duniani ambako walikuwa wametoka, ama ndio itakuwa imekula kwao? Swali hilo ni swali ambalo sote tunajiuliza, kwa sababu hakuna hata mmoja ambaye anajua kitakachowakuta pindi watakapofika huko kwenye kambi ya mzee mzima Huki, mtu mkatili asiyependa kushindwa na mwenye roho mbaya kuwahi kutokea. Tuendelee kufuatilia simulizi yetu pendwa ya Kwenye Ardhi Iliyolaaniwa. Mtunzi anaitwa Amani Kigoe na hii tupo sehemu ya 10. Tukirejea sasa huku duniani, watu walikuwa wamechoka kwelikweli kuhusiana na kesi ya Bwana Godi, kwa sababu alikuwa amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha, na kibaya zaidi ni kwamba watu waliokuwa wanasadikiwa kwamba walikuwa wamemteka ndio hao hao pia ambao walikuwa wanasadikiwa kwamba walikuwa wameiba kitabu chenye thamani kubwa kwenye maktaba ya taifa. Askari walikuwa wamechoka kwa takriban siku 4 zote ambazo walikuwa wanafuatilia hiyo kesi ambayo ilikuwa inawachanganya vichwa vyao tu. Kiukweli walikuwa wanachanganyikiwa na kutokujua ni nani ambaye alikuwa anahusika kupotea kwa Bwana Godi, na ukweli ulikuwa ni upi kwenye wizi wa kitabu cha thamani kubwa kama kile. Kusema ukweli kabisa, hata mimi nachanganyikiwa, alizungumza Inspector Nasra, na huku alikuwa anakaa kwenye kiti chake na mbele yake alikuwa anaonekana James alikuwa amekaa akimsikiliza tu mwenzake. Walikaa na kisha kutazamana kwa muda, na huku James alikuwa anaendelea kutazama baadhi ya picha na matukio ambayo alikuwa anakutana nayo kwenye uchunguzi wake wa kujua Bwana Godi alikuwa amepotelea wapi. Yaani kwamba unaweza ukahusisha upotevu wa huyu mtu na masuala ya kishirikina ama? Inspector Nasra aliuliza vile swali. Inawezekana ndio, lakini ni kama kuna ukakasi kidogo hapa, Inspector James alijibu vile, na huku alikuwa anamtazama Inspector Nasra. Ukakasi gani tena Inspector James, kama kila kitu akileti ushahidi wa kutosha au? Una uhakika kwamba kila kitabu kina thamani inayozungumzwa? Aliuliza vile swali Inspector James kumwelekezea Inspector Nasra. Nani kwanza aliyetoa hiyo thamani ya hicho kitabu? Ama walitumia vigezo gani mpaka kukipa hicho kitabu hiyo thamani kubwa ambayo inaelezwa? Aliuliza vile swali Inspector Nasra, na kujikuta wote walikuwa wametulia tu wakitazamana na kutojua nini cha kujibu. Nafikiri tuna nafasi moja tu ya mwisho hapa, alizungumza vile Inspector James, na huku alikuwa anasimama. Nafasi gani hiyo na unamaanisha kitu gani? Aliuliza vile swali Inspector Nasra, na huku alikuwa anamtazama Inspector James kwa makini. Ni kumwomba Mungu tukusudi atupatie ufumbuzi wa swala hili. Na vipi kuhusu ndugu aliyepotea pia? Nasra akauliza vile swali. Kusema kweli Mungu tu ndiye anayejua, alizungumza vile Inspector James, na huku mwanaume alikuwa anachukua koti lake na kulitinga mwilini mwake kusudi atoke. Safari ya wapi sasa? Inspector Nasra aliuliza vile, huku naye alikuwa anasimama. Naenda kuitetea nafasi yetu ya mwisho, alijibu vile Inspector James, na huku alikuwa anatoka nje. Inspector Nasra akaona naye amuwai mwenzake na kumfuata, Na huku alikuwa anakusanya vitu vyake kwa sababu aliona kama ndio muda wa kusaidiana ili kusudi wapate kujua ukweli wenyewe wa hiyo kesi ya Godi. Walitoka mpaka nje kabisa kwenye gari ya Inspector James, na huku alikuwa anatazamana bila kuzungumza kitu. Inspector James alifunga mlango wa gari na kisha kutulia. Vipi, tunaongozana wote au? Aliuliza pale Inspector James. Bila shaka twende tu, alijibu vile Inspector Nasra, na huku naye alikuwa anafungua mlango wa gari ya James na kuingia ndani. Waliingia ndani ya gari na James aliwasha injini, na huku alikuwa anaonekana mwenye mawazo sana, na kilichokuwa kinamfanya awe na mawazo mengi ilikuwa ni juu ya ile kesi ya Bwana Godi. Kusema kweli kabisa sijawahi kukutana na kesi ya namna kama hii, alizungumza vile Inspector James, na huku alikuwa anacheza na usukani wake tu kusudi apate kugeuza gari yake. Ni kawaida lakini kukutana na kesi kama hizi, alijibu vile Inspector Nasra, na huku alikuwa anafunga mkanda vizuri wa siti yake. Kwa nini unasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu kesi kama hizi huwa zinazidi kumpatia mtu mbinu zaidi na kumfanya awe bora zaidi hapo baadaye kwenye kesi ngumu ambazo zitajitokeza. Unazungumza tu Inspector Nasra. Hapana, sio kwamba nasema tu. Ninasema haya kwa sababu niko na uzoefu mzuri tu na kesi kama hizi. Unafikiri kwamba kesi kama hizi zinafanana na zile kesi zako zile? Inspector James aliuliza vile swali, na huku alikuwa anakanyaga breki mara baada ya kufika kwenye mataa. Hakuna utofauti wowote, na naweza kusema kwamba zile zilikuwa ni ngumu zaidi kuliko hata hizi za sasa. Ngome ya siri pamoja na gerezani kule kulikuwa na kesi ambazo ziliniumiza kweli kweli kichwa. Lakini kwa sasa sidhani kama kuna kesi itakuja kunipatia ugumu kwa kutumia zile kesi za nyuma. Alikuwa anazungumza bwana Inspector Nasra kwa kujiamini kweli kweli, na huku alikuwa anampatia ishara Inspector James ya kwamba waondoke, taa zilikuwa zimesharuhusu. Inspector James alisha kuguna tu, na huku alikuwa anaruhusu gari yake kuondoka. Lakini mimi naamini kabisa kwamba hii kesi kuna sehemu ndogo tu ambayo umewekwa mtego, na tukiujiwa tu basi kesi nzima itakuwa imeisha, alizungumza pale Inspector Nasra, na huku alikuwa anakaa vizuri kwenye kiti. Unaamini kwenye hayo maneno yako? Aliuliza pale Inspector James. Naamini kwa 100% kabisa. Basi sawa, lakini mimi nimeshamwachia Mungu tu. Kama mmemwachia Mungu, huko tunaelekea wapi sasa? Aliuliza pale swali Inspector Nasra, na huku alikuwa anamtazama Inspector James usoni. Nataka twende tufanye uchunguzi wa mwisho. Kuhusiana na kitu gani? Nahisi kabisa kwamba sina imani na wale marafiki zake na Godi wale. Kwa nini hauna imani? Nahisi kuna kitu atakuwa anakijua kuhusu mwenzao, na hata wao wameshiriki, lakini hawataki kabisa tujue. Lakini ni kweli, kwa sababu muda mwingine hisia za mpelelezi huwa zinaelekeza ulipo ukweli, alizungumza pale Inspector Nasra, na huku alikuwa na tabasamu. Ya, na ndio maana nazifuata hizo hisia, alijibu vile Inspector James, na huku alikuwa anakata kona na kumshtua Nasra kwa sababu ilikuwa ni kona ya ghafla kweli kweli. Wakati huko akina Inspector James wako njiani, huku nako alionekana akina Saidi walikuwa wanazungumza na mwenzake, na alikuwa anaonekana Saidi alikuwa anavaa viatu na Frenki alikuwa anamsubiria kwa kusimama pembeni yake. Mwanangu, anavaa viatu ama unavaa dunia? Maana unatumia muda mrefu kweli. Frenki alikuwa anamuuliza pale Saidi. Swali gani hilo nawe bwana, si unaona hapa navaa viatu ama? Sasa muda wote unavaa viatu tu, jua ndo hilo linaenda kuzama, mwisho wa siku giza litukute hapa hapa. Unajua shida yako mzee baba, una haraka sana yani, na ndio maana unakuwa unaharibu muda mwingi mpaka kazi za watu, alizungumza pale Saidi, na huku alikuwa ananyanyuka na chupa yake ya pombe alikuwa anaichukua mezani. Hili ndilo ambalo ulikuwa umelisahau sasa eh? Alizungumza pale Frank, na huku alikuwa anafungua mlango na kutoka nje, na huku Saidi alikuwa anafuata kwenye manyuma. Hebu tuende bwana, mimi nifunge mlango wangu hapa, alizungumza pale Saidi, na huku alikuwa anamsukuma mwenzake Frank nje, na huku alikuwa anafunga mlango wa nyumba yake kwa ufunguo. Walifunga mlango na nyuma yake alikuwa anaonekana Frank alikuwa anakusanya koleo, nyundo pamoja na tindo na akaviweka begani, na kisha walianza kulisogelea gari lao, na muda wote huo Saidi alikuwa anasogea kwenye gari na huku alikuwa anagigida mafunda ya pombe. Wewe jamaa, unajua pombe itakuja kukuua wewe, Alizungumza vile Frank, na huku alikuwa anatupia nyuma ya gari lao vifaa vile ambavyo alikuwa amechukua. Alafu nitazikwa na nani sasa? Utazikwa na Mabamedi, alijibu vile Frank, na huku alikuwa anampola funguo ya gari bwana Saidi. Kwa sasa ndo unaendesha wewe au? Bora taniendeshe mimi kuliko wewe ambaye umekunywa pombe na zimekujaa kichwani. Kwani naendesha pombe ama naendesha mimi? Hebu ingia kwenye gari bwana, tuondoke, mwisho wa siku hakuna watukute hapa. Alizungumza vile Frank akiwa anaingia kwenye gari. Wakati akina Saidi wanaingia kwenye gari yao, na kumbe huko nako Inspector James pamoja na mzee Inspector Nasra walikuwa wameshafika mahali pale na kuegesha gari yao pembeni ili kusudi wasiweze kuonekana na hao watu. Wanaonekana kwamba wanataka kutoka. Alizungumza vile Nasra kwa sauti ya chini, na huku alikuwa nyuma ya James. Na wamebeba masururu, sijui hata wanakwenda wapi. Sasa hapa tuache waondoke, alafu sisi tuwafuatilia kwa nyuma, alizungumza vile Inspector Nasra. Na wakati huo ilionekana gari ya akina Saidi ilikuwa inatoka kwenye yale mazingira. Haraka haraka Nasra pamoja na Inspector James wakarejea kwenye gari yao na kuanza sasa safari ya kuwafuata kimya kimya kule ambako walikuwa wanaelekea kina Saidi, ili kusudi wapate kujua ni wapi ambako walikuwa wanakwenda. Mbele ilionekana gari ya kina Saidi bila wao kujua kama nyuma yao kuna watu walikuwa wanawafuatilia, na huku walikuwa wanaendelea tu na stori zao za hapa na pale. Na kubwa zaidi ambalo walikuwa wanajadili ilikuwa ni swala la kupotea kwa rafiki yao Godi. Wale washenzi huwa wanakuwa na tabia ya kuzika vitu nje ya nyumba yao. Saidi alizungumza vile, na huku alikuwa anaendelea kukata mafunda ya pombe yake. Na hilo alipingika kabisa, na kama kweli walimteka Godi basi lazima kwa muda huu wote watakuwa wameshamuua na wamekwenda kumfukia kwenye lile handaki lao nje ya nyumba yao. Alizungumza vile Frank, na huku alikuwa anaendelea tu kuendesha gari kwa makini kweli kweli. Unataka kumaanisha kwamba jamaa watakuwa wameshamuua ama? Saidi aliuliza vile swali kwa mshtuko na kuacha hata kunywa pombe yake na kubaki alikuwa anamtumbulia macho Frank. Kwani kinashindikana kitu gani kwa wale jamaa? Hapana kabisa, moyo wangu hautaki kabisa kuamini swala hilo. Yaani kwa wale jamaa wale ninavyowajua mimi walivyo na roho mbaya. Yaani wao pesa mbele, hawaoni shida kabisa kutoa roho ya mtu. Hapana bwana, sio kwa Godi, hawawezi kuwa wamefanya kama hivyo. Unataka kukataa kitu gani sasa mzee baba? Sawa, kwa mfano sasa. Alikuwa anazungumza pale Saidi, lakini hata kabla hajazungumza kile ambacho alikuwa anataka azungumze alikatishwa na Frenki na kudakiwa pale pale. Sio kwa mfano bwana. Ushawahi kuona wapi mtu anauawa kwa mfano? Nisikilize basi nawe nizungumze. Alizungumza pale Saidi, na huku alikuwa anamalizia kunywa pombe yake na kuitupa chupa ya pombe nje, na huku Frenki alikuwa anaendesha gari lake. Mara baada ya kukaa kimya kwa muda, Saidi alitengeneza koo lake na kisha kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka azungumze mwanzo. Sawa, nilikuwa nasema kwamba kama ikitokea Godi ameuawa kweli na akina Ino, unahisi ni kitu gani ambacho kitakuwa kimesababisha? Saidi aliuliza vile swali, na huku alikuwa anakaa vizuri. Itakuwa ni makamali yao tu anayocheza kila siku hayo, alijibu vile Frank, na huku alikuwa ni kama hajali kwa kile ambacho alikuwa anazungumza mwenzie. Kamali? Yaani kamali tu ndio aweze kufanya unyama kama huo? Mbona hata sisi watu tunacheza nao kila siku na tunafikia kuzinguana kabisa, lakini wanakuaga sawa tu. Hawezi kujua ilikuwaje siku hiyo. Na ukumbuke Godi alikuwa yuko peke yake, hatukuwa naye hiyo siku. Inawezekana kweli, lakini Saidi alizungumza bila kukubali, lakini bado uso wake ulikuwa unaonyesha kutoridhika kabisa. Walikaa kimya kwa muda, na huku gari nalo lilikuwa linazidi kwenda mbele kukata mitaa. Huku nyuma ilionekana gari ya Inspector James akiwa na Inspector Nasra walikuwa wanazidi kuwafuatilia bila wao kujua. Hapana, mimi sijakubaliana kabisa na hilo swali, unajua Frank, alizungumza pale Saidi, na huku alikuwa anamtazama mwenzake na kumfanya hata Frank astuke, kwa sababu hakutarajia kabisa kama mwenzake bado alikuwa na mawazo yale yale. Yaani kwamba bado nafikiria tu hilo swala ama? Aliuliza vile swali Frank kwa mshangao kidogo, na huku alikuwa anamtazama Saidi. Unafikiri kwamba hili ni swala dogo? Kwani sisi tunahusika na kitu gani hapa? Sio kwamba sisi tunahusika na kitu gani. Kumbuka kwamba yule aliyepotea ni rafiki yetu mkubwa.
Kwa sasa kama rafiki yetu, basi jua kwamba hata sisi tutakuwa matatani kama hakutakuwa na habari ya kweli kuonyesha upotevu wake. Kwani wewe jamaa unawaza kitu gani? Maana isije kuwa unachokiwaza wewe ni tofauti na hili swala lililopo mbele yetu. Frenki alizungumza vile kwa sababu alikuwa muelewa mwenzake Saidi. Ninachomaanisha mimi ni kwamba hivi, alikuwa anazungumza vile Saidi, na huko alikuwa anakaa vizuri kwenye kiti, na huko nyuma sasa kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea kwa kina Inspector James. Kwani wanaelekea wapi? Aliuliza vile Inspector Nasra, na huku alikuwa anashangaa kuona gari lake na Frenki lilikuwa linazidi kuyoyoma tu kuelekea nje kabisa ya mji. Nafikiri wanakwenda kule kwa wale jamaa wanaosadikika kwamba ndio wamemteka mwenzao, alijibu vile Inspector James, na huku alikuwa anaendelea tu kuendesha gari. Basi lazima kuna kitu hao jamaa watakuwa wanakijua kuhusiana na upotevu wa mwenzao. Ya, inawezekana kweli kuna kitu ambacho wanajua, alijibu vile Inspector James, na huku alikuwa anafunga breki kali mara baada ya kuona kina Frank walikuwa wamekata kona ghafla kuingia porini. Hata sijui wanakwenda wapi wakati njia ni hii hapa, alizungumza vile Inspector James, na huku alikuwa anatazama vumbi lile ambalo lilikuwa linatimka kuelekea kwenye njia ambayo gari la kina Frank lilikuwa limeelekea. Wacha kwanza vumbi litulie kusudi tuendelee kuwafuata, alizungumza vile Inspector Nasra, na huku na yeye alikuwa anatazama lile vumbi. Huku nako gari lilikuwa linazidi kupunguza mwendo na kutokea nyuma ya nyumba yake na Amani, na wao bado walikuwa kwenye maongezi yao, na aliyekuwa anaonekana kuzungumza sana alikuwa ni Saidi. Yaani kama kweli Godi atakuwa ameuawa na wale mbwa wale, basi jua kabisa kwamba jamaa alikuwa anashirikiana kwenye hiyo michongo yao ya wizi na ujambazi bila sisi kujua. Saidi alikuwa anaendelea kuzungumza vile. Unazungumza upuzi gani kwani Saidi? Frenki alizungumza vile, na huku alikuwa anafunga breki na huku alikuwa anamtazama mwenzie. Na huo ndio utakuwa ni ukweli kabisa Frenki, kubali ama ukatae, alizungumza vile Saidi, na huku alikuwa anashuka kwenye gari na kwenda kuchukua vifaa vyao. Walishuka wote na kwenda mahali ambako alikuwa amekusudia tangu anatoka makwao kuja kwenye hilo eneo. Wakati wanashuka kwenda kwenye hilo eneo, huko nyuma yao lilionekana gari la Inspector James lilikuwa linasogea taratibu na kwenda kupaki kwenye kichaka kimoja ambacho hicho kilikuwa mbali kidogo na eneo hilo. Wacha kwanza tuone wanataka kufanya kitu gani ndio tuende, alizungumza Inspector Nasra, na huku alikuwa anaweka sawa silaha yake. Kuna haja ya kutumia silaha? Aliuliza pale swali Inspector James. Kama itahitajika basi tutatumia, kwa sababu hatuwezi kujua wao wana nini, maana wanaonekana kabisa kwamba sio watu wazuri hawa, alijibu vile Inspector Nasra, na huku alikuwa anaweka kiunoni kwa upande wa nyuma silaha yake. Inspector James alibaki alikuwa anamtazama tu mwenzake, na huku alikuwa anashusha pumzi ndefu kuashiria kwamba mambo yalikuwa ni magumu na bado kichwa kilikuwa kinamuuma kweli kweli kutokana na hiyo kesi ya kupotea kwa Bwana Godi. Na mbaya zaidi ni kwamba hata hao watu waliokuwa wanasadikika kwamba walikuwa wamemteka Godi nao hawaonekani kabisa wako wapi, na haijulikani kabisa ni wapi walipo. Wanaume wawili kule walitoa vifaa vyao kwenye ardhi moja iliyokuwa inaonekana kama kuinuka hivi, na kwa wale ambao tumewahi kuishi vijijini wanaweza sema kama zamani mahali hapo kulikuwa na tanuli hivi, sasa likawa limeacha hiyo alama ya mwinuko. Frenki aliitazama ile sehemu na kisha kumtazama mwenzake Saidi usoni, na huku alikuwa anashusha pumzi na kuinama na kuchukua sululu kwa ajili ya kuanza kuchimba. Je, ni kitu gani kitaendelea wakati tunahangaika kupata kitabu kule kwenye ardhi iliyolaaniwa, huku upande wa pili duniani watu hawalali usiku na mchana kumsaka tu Bwana Godi? Kilichoendelea tutakutana nacho katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 11. Mtunzi anaitwa Amani Kigoe, simulizi inaitwa Kwenye Ardhi Iliyolaaniwa au Kwenye Ardhi Yenye Laana.